Mandai TV Online.
Mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, tunakuahidi siku zote kwamba tunakuletea vipindi mbalimbali, na vipindi ambavyo tumeahidi kukuletea ni vipindi ambavyo vyenye tija kubwa ama vyenye msaada mkubwa sana kwako, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba mimea yetu ndiyo yenye suluhisho kwa dhidi ya matatizo ambayo yanatusumbua. Kutokana na hilo, leo nataka tuizungumzie tunda aina la nanasi. Tunda la nanasi ni moja ya matunda ambayo ni maarufu sana duniani. Na bahati nzuri kwamba nanasi asili yake ni Brazil, Amerika ya Kati, lakini vile vile na Mexico ndiyo asili ya nanasi. Lakini kwa hapa kwetu Tanzania nanasi limesheheni sana, hasa kwenye kanda hizi za pwani kama vile Bagamoyo, Kibaha, lakini vile vile Rufiji na eneo nyingine maeneo ya pwani nanasi hulimwa sana. Na watu wengi wanatumia nanasi kama tunda ambalo linasaidia kulika kwa uzuri zaidi kutokana na ladha yake ilivyokuwa mzuri na kutokana na wingi wake wa sukari uliopo kwenye nanasi. Lakini kiukweli kwamba nanasi ina kiwango kikubwa cha vitamin, ina kiwango kikubwa cha vitamin kwa aina nyingi, vitamin C, lakini pia kuna vitamin B, vitamin B9 na madini ya kopa, madini ya phosphorus, madini ya iron, madini ya potassium, madini ya kopa, madini ya silicon ambaye ni msaada mkubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu. Lakini vile vile nanasi lina kiwango kikubwa cha fiber ambayo tunazungumzia nyuzi nyuzi, kwa sababu kwenye upande wa mwili kuna kitu kinaitwa muscle fiber, lakini pia kwenye nanasi ina kiwango kikubwa mno cha nyuzi nyuzi ambayo ni fiber, ambayo husaidia sana kwenda kutengeneza mmeng'enyo mzuri wa tumbo na vile vile kusaidia upatikanaji wa choo kilichokuwa laini. Kwa hiyo wale wengi ambao inawezekana walikuwa wanatumia nanasi kama kirutubisho ama kama juisi ama kama tunda tu la kawaida, leo hii napenda niwaeleze kwamba nanasi ni kiungo kizuri mno, haswa kwenye swala zima kuweza kuondoa changamoto mbalimbali kwenye mwili. Kuna watu wengine wanasumbuliwa na homa mara kwa mara. Wale wengi ambao wanasumbuliwa na homa mara kwa mara, pendelea kutumia nanasi, juisi ya nanasi bichi. Pendelea kutumia juisi ya nanasi bichi, husaidia sana kwenda kuondoa homa mara kwa ambayo inawasaidia watu, inawasumbua watu wengi ya mara kwa mara. Lakini vile vile juisi ya nanasi bichi husaidia sana kuondoa maumivu ya fizi, maumivu ya fizi kwa sababu ina kiwango kikubwa cha vitamin D. Lakini isitoshe vile vile nanasi bichi juisi yake husaidia kwenda kuongeza kiwango kikubwa cha akili kwenye ubongo, lakini pia kuondoa shida ya kusahau sahau. Kwa nini? Kwa sababu kuna madini ya iron, yaani tunazungumzia madini ya chuma. Hata wale ambao wenye changamoto ya shida ya nguvu za kiume, hebu tengeneza juisi ya nanasi bichi. Chukua ile nanasi bichi, tengeneza juisi yake. Unaweza ukaweka baadaye asali, lakini pia unaweza ukanywa hivi hivi. Husaidia sana kuondoa changamoto mbalimbali kwenye mwili wa mwanadamu. Kama tulivyozungumzia, kama una changamoto ya kusahau sahau, kama una matatizo ya mwili, kujisikia unaumwa, yaani una homa ya mara kwa mara, homa yako inakuwa haishuki, lakini pia una maumivu ya viungo vya mwili, hebu tumia hii juisi ya nanasi bichi, utaona maajabu makubwa. Lakini uzuri wa nanasi, imesheheni sehemu nyingi ya nanasi. Hata ukichukua majani yake, kama utakuwa umekata vipande vidogo vidogo na ukachemsha ukaponda na ukachemsha ama ukachemsha bila kuponda, ukinywa yale maji yake husaidia sana kuondoa changamoto mbalimbali. Hata kama una tatizo la kiungulia, au una tatizo la tumbo kujaa gesi, yale majani ya nanasi kama utakuwa umeyaponda na ukayachemsha ukanywa, utaona maajabu makubwa. Kwa wale wengi ambao inawezekana wanahitaji tiba ya nanasi na wanataka namna gani ya kuweza kuiandaa, hebu nipigie, namba yangu ni 0745 900 600. Nipigie, nitakupa maelekezo zaidi. Au kama unahitaji mchanganyiko ambao sisi tayari tumeshauandaa, hebu njoo ofisini kwangu, napatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege, ndiko ninakopatikana. Kwako kwangu hautaweza kujutia. Lakini vile vile mizizi yake ni msaada mkubwa sana kwa kina mama ambao wenye matatizo ya hedhi. Yaani wale kina mama ambao wana matatizo ya hedhi, hedhi yao inakuwa haipatikani vizuri, wanapata mara mbili kwa wiki au kwa mwezi, ama wanakwenda mfululizo. Mizizi ya nanasi husaidia sana kuweza kukata hedhi kwa wale ambao inakwenda hovyo hovyo. Lakini vile vile hata wale ambao wanapata maumivu makali wakati wa kushiriki, yani kina mama wanapata maumivu makali wakati wa kushiriki ama wakati wa hedhi, tumia mizizi ya nanasi kama tiba na hakika hutoweza kujutia. Wale wengi ambao wanalichukulia nanasi poa, na kuelezaje, hebu tumia nanasi, usiichukulie poa. Ina msaada mkubwa sana kitiba, ina msaada mkubwa sana kwenye afya yako ya kila siku. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Na kusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi uwe wa kwanza kuweza kupata vipindi vyetu vingi ambavyo tunavileta kwa ajili yako. Na hakika wewe ambaye inawezekana kwamba unateseka, una changamoto mbalimbali, hebu njoo tuonane. Napatikana ofisini kwangu siku zote asubuhi mpaka jioni, maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Bye bye, siku njema.
Mandai TV Online.